Yes, popote pale ulipo ujambo na karibu ChazBeda TV kupata habari motomoto. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili uwe kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na habari ambayo imefika mezani mwa ChazBeda TV inahusu uteuzi ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya uteuzi kwa viongozi mbalimbali. Basi taarifa hii nakuletea kama ambavyo imewasilishwa na Ikulu Mawasiliano Dodoma tarehe 27 Novemba 2024. Taarifa inasema, naileta kama ambavyo imetolewa taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Rais amemteua Profesa David Homeli Mwakyusa, ameteuliwa kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Rais pia amemteua IGP mstaafu Saidi Ali Mwema, huyu ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania TSN. IGP mstaafu Saidi Mwema anachukua nafasi ya Bwana Habu Mkwizu ambaye yeye huyu amemaliza muda wake, na amemteua mhandisi Musa Bali Nati, yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mifuko au mfuko wa biashara RFB. Mhandisi Nati anachukua nafasi ya Bwana Joseph Odo Haule ambaye amemaliza muda wake. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, anaitwa Sharifa B Nyanga. Taarifa hii nimeileta kama ilivyowasilishwa kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Asante sana, endelea kufuatilia ChazBeda TV kupata habari moto moto punde zitokea.